Asifiwe. Tunaendelea na somo letu katika mfululizo wa mfungo huu wa siku 21, na leo ikiwa ni siku yetu ya nne. Safari bado mbichi kabisa, lakini tunashukuru Mungu tunazidi kusogea na Mungu anazidi kutusogeza hatua kwa hatua. Kadri tunavyozidi kujifunza, kuna namna tunaongezeka kiufahamu, kimwili na kiroho pia. Somo letu kama ambavyo linajieleza, tunazungumza kwa habari ya kujenga ushirika na Mungu, kwa habari ya kujenga ushirika na Mungu. Na kwa siku ya jana, kilikuwa ni kipindi cha tatu, tuliangalia kwa habari ya Mungu ni nani, na tukaelezana na kuelekezana bayana kabisa, na tukamwona huyu Mungu ni nani vizuri kabisa. Lakini pia katika kipindi cha jana tuliangalia kwa habari ya tabia za Mungu. Tabia za Mungu, tabia au sifa za Mungu, na tukaelekezana kwamba tabia za Mungu zimegawanyika au tutaziangalia katika mgawanyo wa sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza ni tabia tendaji za Mungu, tabia tendaji za Mungu ambazo tuliziangalia siku ya jana, na tukaona tabia ya kwanza katika sifa tendaji au tabia tendaji za Mungu, ya kwanza ni omnipresent, kwa maana ya kwamba Mungu anapatikana kila mahali. Lakini ya pili tukaona ni omniscient, ya kwamba Mungu anajua yote, hakuna kitu ambacho kwa Mungu kinakuwa na mpaka wa kwamba hiki yeye hakijui na wala hawezi kukifahamu. Lakini sifa ya tatu tukaona ni omnipotent. Omnipotent kwa maana ana nguvu zote, nguvu za kutenda na kufanya mambo yoyote ambayo anahitaji kuyafanya, kwake hana kizuizi na yako ndani ya uwezo wake. Lakini na ya nne ambayo tuliona ni immutability. Immutability kwa maana ya kwamba Mungu yeye habadiliki. Kitu ambacho amekisema, amekipanga, kitasimama pale pale, ije mvua ije jua, isipokuwa katika majira na wakati ambao yeye amekusudia. Na katika hayo tuliona maandiko kote katika mistari kadha wa kadha. Sasa leo tunaendelea na kipengele cha pili katika tabia za Mungu ambayo ni tabia za kimaadili. Tabia za kimaadili. Tabia za kimaadili. Kichwa chetu kikubwa ni tabia au sifa za Mungu. Tabia au sifa za Mungu. Na kipindi kilichopita tuliangalia kwenye tabia ya kwanza ambayo tulimaliza. Na leo tunaingia kwenye tabia ya pili. Tabia ya pili ambayo ni tabia za kimaadili. Tabia za kimaadili za Mungu. Tabia za kimaadili kwa huyu Mungu. Tabia ya kwanza ya kimaadili kwa Mungu ni utakatifu. Kitu cha kwanza katika maadili kwa Mungu ni swala la utakatifu. Utakatifu, utakatifu, holiness, holiness, holiness. Na tunaiona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 na ule mstari wa 11. Tunaona Mungu wetu ambaye tumemsoma na kumuona huko nyuma na sifa zake na namna zote. Moja ya sifa za kimaadili kwa huyu Mungu, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na huyu Mungu mtakatifu tunamwona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 11.
ambapo maandiko yanatuambia ya kwamba Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu? Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Kwa hiyo tunaona hapo ya kwamba moja ya sifa za Mungu, Mungu ambaye tumemsoma na tumemuona kutokea huko nyuma, sifa ya kwanza katika tabia zake za kimaadili, Mungu ni mtakatifu. Na kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi ambao ni wafuasi wa huyu Mungu, watoto wa huyu Mungu ambao tumezaliwa kutoka kwa huyu Mungu, kwa mfano kwa sura yake, tunatakiwa tuwe na utakatifu. Nje ya hapo, maana yake tayari umekuwa umeshapoteza sifa za ufuasi au wana katika huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakatifu kwa mtu aliyeokoka sio option kwamba unaweza ukawa au usiwe, badala yake ni compulsory, kwamba ni kitu cha muhimu na cha lazima kwa mtu ambaye wewe uliyeokoka, utakatifu unakuhusu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika tabia za kimaadili za Mungu ni mwaminifu. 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 Zaburi 91:4c. Zaburi 91:4c. Mungu yeye ni mwaminifu. Zaburi 91:4c. Maandiko yanasema, ngoja tu nisome wote. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake atapata kimbilio, utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake nani? Uaminifu wake huyu Mungu ni ngao na kigao. Kwa hiyo tunaona swala la uaminifu kwa Mungu ni kitu ambacho ni nature yake, ni kitu ambacho ni tabia yake, ni kitu ambacho ni sehemu ya kwake na maisha yake, kwa lugha nyepesi ambayo pengine utaielewa. Kwa hiyo swala la uaminifu, Mungu ni mwaminifu. Mwaminifu kwa maana ya kwamba kama vile ambavyo kwa wanadamu unaweza ukawa mwaminifu kwenye jambo fulani, lakini ukawa sio mwaminifu kwenye jambo lingine. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu pengine mwaminifu kwenye ndoa, lakini kwenye habari za hapa kidogo ikawa ni changamoto. Kwa mfano, ameenda dukani ameenda kununua kitu cha shilingi 3,000 na ametoa shilingi 10,000, anarudishiwa shilingi 7,000 na anasema Bwana ametenda. Umeelewa hiyo? Yaani mwenye duka amesahau kwamba amepewa 5,000, anatakiwa mrudishie 2,000, na baada yake anafikia amepewa 10,000, anamrudishia shilingi 7,000. Kwa hiyo hapo anakuwa na ziada ya 5,000 juu, na anasema kwa kweli hapa tena hapa dukani sirudi hata mpaka baada ya mwezi, asije akakumbuka akaniomba hela yake. Na unasema Bwana ametenda muujiza. Kama ni muujiza usiuende sasa ukajionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ukiwa mwadilifu, na kuna mambo mengine ambayo kwenye swala la uaminifu hapa, yani iwe sehemu ya maisha yako, iwe sehemu ya maisha yako kabisa. Kama ambavyo ukienda dukani ukipunga chenji, si utasema bwana chenji haijatimia, si ndio? Na ndivyo hivyo, ukiona chenji imezidi rudisha. Si tunafanyaga hivyo?
Unaweza ukamfanyia mtu hivyo alafu mwingine akakuona wewe naye mjinga kweli.
Sasa atakikuona wewe mjinga, huyo ndo atakuwa mjinga. Lakini kwa mtu ambaye anaufahamu tena, kwa huyo mwenye duka, ikitokea hiyo itakujengea uaminifu, na hata kama ukienda kukopa itakuwa mtelezo, kwa sababu unajua kweli kama huyo mtu alimzidishia na kanani, kwa hiyo anachokisema itakuwa kweli. Ni kama siku moja nimeenda kwa wakala kwenda kutoa pesa, akawa amenizidishia shilingi 10,000. Kesa mara ya kwanza mbona imezidi, mara ya pili imezidi, mara ya tatu imezidi. Nikamwambia hapana, hii hela imezidi, kuna 10,000 yako hapa, nikamrudishia. Na toka hapo hata namna ilivyokuwa kinichukulia, yani unajua kabisa, yani kabisa kuna heshima fulani. Kwa hiyo next time ukienda, yani akiniona, yani kwanza anakuwa na amani kwamba hata kama ikitokea hela nimezidisha zitarudi.
Yeye yuko wapumbavu.
Unaona
Wewe mpumbavu wewe.
Yani, na ukifanya hivyo unaweza ukaona kana kwamba ni uko sawa, lakini ni makosa na umeiba kitu ambacho, yani hapo umefanya wizi kama wizi wengine, isipokuwa tu kama hujatumia silaha wala hujaweka mkono kule, lakini na wewe ni mwizi tu kama wezi.
Na kwenye daladala konda akikupita.
Akikupita ajisalimishe, naona sio mbali. Ilikuwa kipindi niko nimesafiri kwenda kwenye huduma kule, wakati nimetoka Tabora naelekea Urambo, yule konda alinikatia tiketi na akataka nimpatie pesa wakati bado sijaingia kwenye gari. Nikamwambia sikupi pesa, twende mpaka nipeleke kwenye gari, ukanionyesha siti nikae, pesa yako nitakupa. Akasema hamna shida. Tukaendelea mpaka kwenye gari, akafika akanionyesha siti, nikakaa. Sasa makabidhiano ya pesa, yeye akaendelea tena na ratiba zingine. Sasa na tumeenda, aliyekuwa anakatisha tiketi sio yule ambaye tuliondoka naye. Kwa hiyo tiketi ninayo na pesa sijatoa. Kwa hiyo tukaenda mpaka unafika mwisho wa safari, wakati nashuka tiketi ninayo na nikatoa pesa, nikapatia konda ambaye tulikuwa naye kwenye gari, nikamwambia bana, tiketi nikatoa, lakini pesa nilikuwa sijatoa. Nikampa, akabaki anashangaa tu. Lakini ni nini? Kwa sababu ni haki yake. Imetokea tu amejisahau, hajachukua pesa, lakini ni haki yake. Kwa hiyo na ukifanya hivyo, yani inakuwa simple tu. Sasa mbaya zaidi, kuna watu wengine ambao wanaweza wakakutega. Umeelewa? Wanaweza wakafanya nini? Wakakutega. Sasa kuna ushauri mmoja niwahi kusikia, kama ni wa kweli au namna gani, au ni katika sehemu ya kujifunza, lakini ilikuwa kwamba mtu mmoja alikuwa mchungaji wa mahali, na kuna watu ambao si wageni wanaingia wanatoka, wanaingia na kutoka. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu kwamba huyu ni mchungaji, na huyo mchungaji yeye hakujua kwamba huyu mtu aidha ananifahamu au hanifahamu. Na alipoingia kwenye gari akamkuta konda, na konda akaamua kufanya majaribio kwa yule mchungaji. Alichokifanya, alipopokea pesa akarudisha hela zaidi, kuona je, mchungaji atakausha au atarudisha? Sasa mchungaji naye baada ya kuona chenji imezidi, akamwambia ndugu, samani umenizidishia chenji. Akamwambia mchungaji fulani, kumbe kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa nakujaribu nione. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kujaribu na sikwambia kwamba nilikuwa nakujaribu, wakati Mama Agnesi jero yangu kabisa ameondoka nayo kimya kimya, kafikiri ameokoka, kumbe jero ame
Mchungaji, jana toka nimezidishiwa, ilikuwa inatakiwa nipate kama 92,000.
92,000,
92.
92,000 sawa.
Ila mtu kanizidishia kanipa 110,000.
Kwa hiyo hapo iliyozidi,
Nimehesabu mara mbili.
ehe, ulichokifanya
Nikamwangalia. Nikatulia kwanza, nimwangalie tena, nikamwambia hebu hesabu hizo hela kwanza, hela zako. Kahesabu. Ziko sawa mama, nikamwambia rudia tena. Ziko sawa, nikampa zile hela, hebu hesabu hizi hela, mbona umenizidishia? Akachukua jamani, asante, nitapatia hapa na kibuyu.
Yaani cha asante. Umeona? Kwa hiyo ungeichukua nzima nzima ungekuwa umejichumia dhambi, lakini kwa kurudisha umepata na bonus ya buku. Si unaona raha hiyo? Safi. Na muda mwingine Mungu anaweza akabodo kupiga kwenye kamtego tu kama ako. Akamfanya tu kuzidisha, alafu akuone, je, uaminifu wako wewe umeshafikia level gani? Kama utakula ganje hapo kwa hapo, sema huyu bado, huyu bado, huyu nimrudishe huku chini aendelee kupata darasa. Haya, kwa swala la uaminifu linakuwa sehemu ya maisha yako, kuanzia kwenye ndoa, kwenye pesa, kwenye mambo mengine yote ambayo yanatakiwa kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu bila kuangalia wala kujali nani anakuona au hakuoni, lakini ni swala la uaminifu. Hiyo
Mchungaji, kwenye uaminifu hapo kwenye ndoa.
Sawa.
Kwenye hizi chenji.
Sawa.
Hivi natakiwa baba yake kanipa shilingi 10,000. Natakiwa nitoe bajeti ya matumizi, labda nitatumia hapo kama shilingi 5,000. Hii 5,000 itakayobaki nirudishe.
Sasa kwa mfano umepewa shilingi 10,000 ya matumizi. Matumizi gani wewe mwenyewe unajua?
Akija kuomba chenji.
So baba akuja kuomba chenji sasa, sijajua pengine ni utaratibu wake. Lakini kama umepewa umetoa hela matumizi, wewe subiri, kama utakuta tembele mezani, utakuta nyama, utakuta nini, si umetoa hela matumizi.
Kwa hiyo ile chenji inayobaki
Inayobaki hiyo ni ya kwako. Labda kama amekwambia Mama Agnes, tumia na kupatia 10,000, tumia 7,000, 3,000 nirudishie. Labda kama ana hesabu nayo au namna gani, hiyo ni sawa. Lakini kama akupatia hela tumizi, tumia. Tumia, utanunua vitumbua, utanunua nini? Ukibaki kama ikibaki na wewe ukaweka kwenye kibubu, kesho kutwa asipokuwa na hela tumizi ikasaidia, si ndio kama hivyo? Kwenye kibubu zimo ngapi Mama Agnes? Au napiga hesabu hapa. Haleluya. Sawa. Haya, sasa tunaangalia sifa ya uaminifu kama hiyo, tunaingia sifa ya tatu. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki au ni wa haki? Ni wa haki. Ni wa haki au mwenye haki utakapoiandika. Mungu ni wa haki. Mwanzo 18:25. Mwanzo 18:25. Mungu ni wa haki kiasi kwamba katika mambo yote ambayo Mungu amekuwa akiyafanya na anayafanya siku zote, hakuna kumuonea mtu wala kumpendelea mtu, na badala yake yeye anafanya kwa haki. Ehe. Na ndio maana sijui kama watoto siku hizi wenyewe wanafanya au watu wazima na wenyewe, haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu kabisa. Wasikize wafanye hivyo, wanafanya haki ya Mungu. Sasa na kwa Wasukuma, sijui Wasukuma wa kwingine, lakini kwa Wasukuma sisi tulikuwa kuna namna ya kuwapa butababa butama, you get butababa yana hapa kwa jina la baba, kwa jina la mama, yaani hicho ni kiapo kizito. Sasa ndio na mtu anapohapa kwa haki ya Mungu, kwa maana ya kwamba yani unaona ni jinsi gani ambavyo anajaribu kuona kana kwamba kuna kuthibitisha kwamba kitu chokisema ni cha kweli au, lakini na uongo unakuwa humo humo, anapo kwa jina la nani, lakini unakuta ni uongo. Haya, Mungu ni wa haki kiasi kwamba mambo anayoyafanya na kuyatenda siku zote siyo ya kumwonea mtu kwa namna yoyote ile. Akikupiga kofi, amekupiga kofi kiuhalali. Akikubariki, amekubariki kiuhalali. Akikunyang'anya, amekunyang'anya kiuhalali. Akikuinua, amekuinua kiuhalali. Na akikuua, amekuua kiuhalali.
Huyo ndiyo Mungu. Na tuangalie tabia nyingine ya Mungu. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema au mwenye rehema. Mungu anarehemu katika mambo kadha wa kadha ambayo kikawaida aidha mtu hakustahili kuwa nayo au kuyapata au kuwa hivyo ulivyo, lakini kwa rehema zake yeye anakuwezesha na kukupatia yale ambayo hukustahili. Zaburi 193 mstari wa 8 mpaka 18. Zaburi 193 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 18 tunakuta habari ambayo inatuthibitishia na kutuonyesha kwa habari ya Mungu wa rehema. Mungu wa rehema. Haya, sifa nyingine ni Mungu wa upendo. Mungu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee na hata awe na uzima wa milele. Haya, lakini hiyo hatuitoe hapo kwenye Yohana 3:16 na badala yake tunatoa kwenye hiyo Waefeso sura ya 2 mstari wa 4. Tunaona upendo wa Mungu ambao anauonyesha kwetu sisi kutokea hapo. Haya, lakini sifa nyingine katika tabia ya Mungu ya kimaadili ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana, mwema, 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 mwema. Mwema, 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 mwema sana. 163 0.
Umesema Zaburi 153, kwa umeandika 100.
Asanteni kwa kuniokoa. Gesi. Ndio.
Rehema, msamaha na huruma.
Rehema inaileti. Haya, hiyo ni 193 jamani, sio 53. Haya, tunaenda sifa ya sita. Mungu wetu ni mwema. Zaburi 25:8. Zaburi 25 mstari wa 8 tunaona Mungu ni mwema, amekuwa akifanya mengi yaliyo mema yanayotuhusu sisi, na hivyo ndivyo yeye alivyo na amekuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Sasa haya, sasa tuingie kwenye kipengele kingine kutokea hapo, tukiwa bado tunamtazamia huyu Mungu wetu ambaye tunatamani kutengeneza ushirika naye, lakini hatuwezi kutengeneza ushirika naye kama tusipomjua. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kumjua ili kusudi tunavyozidi kuendelea tuone tunatengeneza ushirika na mtu wa namna gani. Sasa tukaangalie majina ya Mungu. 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 Pole.
Kuna mtu alikuwa bado hajamaliza kuandika kalamu? Ah, Sara unasema kalamu zimo nyingi mno, zingine ziko hapa mbele. Amepata. Ikigoma hiyo sema, kalamu zipo nyingi. Naam. 193. Haipo? Oh, au bibi yangu ya Kisukuma hii. Hebu ngoja niangalie vizuri. Au Biblia yangu ya Kisukuma hii ndio imesogea sana huko. Mwisho mwisho ni 150. Okay. Anyway, nitaitafuta wakati mwingine vizuri katika hali ya utulivu, alafu tuje tuelekezane vizuri kwamba ni Zaburi ipi hii. 193 haimo kwenye Biblia. Sawa, sasa tuangalie kwa habari ya majina ya Mungu na kilichobebwa katika majina hayo. Majina ya Mungu na kilichobebwa katika majina hayo. Mungu wengi tunamfahamu kwa jina la Mungu, si ndio? Mungu watu wengi tunamfahamu kwa jina la Mungu. Wengi tunamfahamu kwa jina la Mungu, lakini Mungu kuna majina mengi ambayo tumekuwa tukiyatumia au tumekuwa tukiyasikia au yapo hata kama hatujawahi kuyatumia, ambayo yana maana kutokea kwenye hilo jina na hatimaye likawa na jina haliwi tu jina, na badala yake jina linakuwa na kitu ambacho kimebebwa kwenye hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Okay, sasa kwa mfano, kabla tujaingia kwenye majina ya Mungu, na sisi wenyewe tuna majina, si ndio? Na sisi wenyewe tuna majina, na hayo majina yana maana ambayo imebebwa kwenye hayo majina. Sasa kwa mfano, wengi wetu kwenye jamii ya Kiafrika, sijui kama wazungu nao wanayo, unakuta kuna yale majina ya kinyumbani, yale majina ya kinyumbani. Sasa inawezekana jina hilo la kinyumbani na wewe huko sasa hivi uko mjini na hutaki kabisa tulifahamu na tulisikie, sawa, lakini hilo jina bado haujalivua.
Siku moja tukitembea nyumbani kwenu kule tukasikia jina lingine tutakuuliza mara mbili mbili, ndugu yetu vipi tena ndio wewe? Eh? Ina maana nzuri. Sawa. Na maana nzuri ndio tunaitaka. Sasa kwa mfano wakati wa anniversary hapa kuna watu wengine hapa walishikwa na bumbuazi kwa habari ya Debora na Yusufu. Hao ndio akina nani tena bwana JCC humu? Tunafahamu Debora, lakini bwana Debora kama hii alimuhusu. Humu kuna Yusufu, lakini Yusufu mbona kama hili tukio halimuhusu? Tumeelewana vizuri? Lakini kumbe kuna mtu ambaye wengi wanamfahamu kama Frenki, lakini huyo Frenki kuna mahali au kuna namna anatambulika kama Yusufu. Na kuna mahali siwezi nikaenda nikapata huduma kwa kujitambulisha kama Frenki. Kwa nini? Kwa sababu detaili zangu zinanitambua kama Yusufu. Ili kusudi nipate huduma lazima nijitambulishe kama Yusufu. Kwa mfano, mimi nina bima ya afya, lakini bima ya afya nimeipata kupitia mke wangu ambaye ni mtumishi, na ili kusudi mimi niingie kwenye bima ya afya kupitia mke wangu lazima cheti cha ndoa kihusike. Kwa hiyo jina la kwangu litakalotambulika kwenye bima ya afya ni jina ambalo ni la kanisani kwenye cheti cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maana hiyo inanitakiwa mimi nijielewe niko wapi na ninatakiwa nitambulike kama nani ili kusudi nipate huduma za mahali husika. Kwa hiyo nikienda NHIF nikajitambulisha mimi ni Frenki, nitaonekana ni mtu ambaye sipo kwenye rekodi zao na wala sistahili kupata huduma. Kwa hiyo na hali kadhalika ilivyo na wewe mwenyewe yawezekana unaitwa Manugwa, kuna kina Manugwa humu. Yawezekana unaitwa Nyambere. Sasa na majina mengine yale ambayo ni ya huko, na hayo majina yanakuwa na maana zake. Sasa mimi nimezungumzia tu kwamba jina langu pia ni Yusufu ambalo limetokana na jina langu la ubatizo, ndilo hilo lililoingia kwenye cheti changu cha ndoa, na jina la Debora ndio hilo lililoingia kwenye cheti cha ndoa, na ndio maana hapo tunatambulika kwa majina hayo. Lakini pia ukizungumza kwa habari ya nini nataka kuizungumza imetoweka, acha endelea kutoweka. Kama ikija itakuja na tutaitumia. Sasa na ndivyo hivyo tunamwona Mungu. Mungu amekuwa akionekana katika majina tofauti tofauti kutokana na mahali husika na utendaji wa mahali hapo, na kila jina anapojidhihirisha kwalo anakuwa na maana katika utendaji kwa jina hilo. Sasa moja ya jina ambalo mimi nililopewa la nyumbani kabisa naitwa Yajolola. Mama Ginesi amecheka. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu anaitwa ananiita Yajolola, kwanza huyo mtu nitajua huyu ni mtu kwanza lazima ni ndugu, na ni ndugu wa karibu sana ambaye ananifahamu mimi kwa jina la Yajolola. Lakini Yajolola ina maana yake. Maana yake ni nini? Babu yangu mwenye hilo jina, hilo jina lilivuma kwake kama jina la utani, lakini baadaye likawa ndio jina lake halisi. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa hapendi kula mboga za majani. Sasa akikuta mahali au kitengo cha chakula kuna mboga za majani, anasema nzoka ya jolola yale moko lya makubi. Manake yani ile tu manani ya ndani huko yamepiga kelele na yameunguruma kwamba yamegoma kula mboga za majani. Kwa hiyo anajikataa, hataki kula. Kwa hiyo ndo ikaja kwa namna hiyo. Kwa hiyo hali kadhalika tunapozungumza kwa habari ya Mungu, Mungu na yeye ana majina yake, na haya majina yote yana maana na yamebeba utendaji fulani kutokana na jina husika.
Sasa majina ya Mungu yako mengi, lakini hayo majina mengi yamegawanyika kutokea kwenye majina haya, kutokea kwenye majina mawili tu. Mungu anafahamika kwa majina mawili tu, na kutokea kwenye hayo majina mawili ndiko kunazaliwa majina mengine mengi. Sasa kwa mfano, hebu nipe jina mama, hebu nipe jina moja unamfahamu Mungu. Emanueli inaandikwa hivi. Ehe. Jingine kutoka kwa mwingine. Mungu anafahamu kwa jina gani? Yehova. Ehe, mwingine? Elishadai. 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 Ehe, mwingine? Rafa. Hapo kuna jina nyuma yake kabla hiyo Rafa. Yehova, Yehova Rafa, si ndio? Sasa yote hapa, na kama umeangalia kwa haraka haraka, hapa nyuma kunaanzia na Eli au Yehova. Tuko pamoja? Hapo mwanzoni kunaanzia na Eli au Yehova. Kwa hiyo kutokea kwenye Yehova, kutokea kwenye Eli ndiko kunazaa majina mengine. Sasa utasema kwenye Emanueli mbona hatujaiona? Kwenye Emanueli ipo hii hapa, Emanueli. Emanueli kutokea kwenye Kiebrania inaandikwa Eri Imanu. Eri Imanu ikimaanisha hii ni Mungu, hii ikimaanisha watu. Ndio hapo ukija kuiunganisha unapata Mungu pamoja na nyinyi ambao ni watu, na ndipo hapo Mungu anajifunua kama Imanueli, lakini ni Mungu pamoja na watu. Kwa hiyo Eli ipo hapo, pamoja na watu au pamoja na sisi ambao ni wakina watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa wacha tuanze kwa namna hii. Mungu jina lake ni nani? Jina lake ni Mungu. Mungu jina lake ni Mungu. Mungu jina lake ni Mungu. Sasa Mungu jina lake ni Mungu kwa mgawanyo kama ambao nimezungumza mwanzo wa namna mbili. Kuna Mungu ambaye anafahamika kama El. El kutokea kwenye lugha ya Kiebrania. Mungu anayefahamika kama El na Mungu anayefahamika kama Yehova. Tuko pamoja? Mungu anayefahamika kama El na Mungu anayefahamika kama Yehova. Sasa kwa nini au kwa namna gani Mungu anasimama kama El na kwa nini au kwa namna gani Mungu anasimama kama Yehova? Twende pamoja. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Sasa ukisoma kitabu cha Biblia Kuna ambaye hakijui Biblia hii hapa, sawa? Ukisoma kitabu cha Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ukaenda nayo mpaka sura ya pili mstari wa 3, pale panazungumziwa kwa habari ya uumbaji. Inazungumza kwa habari ya nini? Kwa habari ya uumbaji. Na kutokea hapo ndipo Mungu anaanza kujitambulisha. Mungu wetu tunamsoma na kujifunza kwake kutokea wapi? Humu kwenye Biblia. Sasa kuanzia mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya pili mstari wa 3, Mungu anaanza kujipambanua ili kusudi kujielezea aonekane na kufahamika kwa wanadamu. Lakini mahali hapo Mungu anafahamika kutokea kwenye namna hii ya kwanza ya Eli. Eli, Eli. Lakini hii Eli ni singular. Nikisema singular nielewa, sio sungura tafadhali. Nasema mchungaji tena sungura amekuwa Mungu. Ah, nikwambia singular kwa maana ya umoja. Neno kwa mfano chukulia mti, sawa? Kuna mti, hii ni singular kwa maana ya umoja, lakini kuna miti, miti kwa maana ya wingi miti kwa maana ya wingi. Sasa eri inasimama katika umoja, lakini kama ambavyo tumeona ya kwamba Mungu anajitanabaisha kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia pale mwanzoni kabisa mstari wa kwanza mpaka sura ya pili mstari wa 3 katika namna ya uumbaji. Na tuliona ukianzia pale pale kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu anaanza uumbaji akiwa katika combination ya utatu. Na ndipo hapo sasa Mungu ambaye anahusika hapo hasimami tena kama umoja, na badala yake anasimama kama wingi. Lakini wingi sio kwamba kwa maana ya wa Mungu watatu, hapana, isipokuwa ni Mungu mmoja katika utatu. Na hapo sasa eri inashindwa kukaa na badala yake inakaa katika namna ya wingi. Na wingi inakaaje? Inakuwa ni nini? Eh? Haleluya! Wingi wa neno Eli ni Elohim. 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 Kwa hiyo ukiona El inasimama kwa umoja, lakini katika wingi inasomeka ni Elohim. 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 Kwa hiyo Mungu anaji-introduce, anajitambulisha yeye kama Mungu muumbaji kuanzia kwenye hiyo Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 2:3, yeye kama Mungu muumbaji katika utatu ulivyo, anajitambulisha kama Mungu muumbaji. Kwa hiyo Mungu jina lake moja kuu ambalo amejitambulisha kuanzia mwanzo kabisa ni Elohim, kwa maana ya kwamba ni Mungu muumbaji katika utatu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaidefine ya kwamba Elohim maana yake ni nini? Elohim ni Mungu muumbaji katika utatu. Elohim ni Mungu muumbaji katika utatu.
Kwa sababu ndipo mwanzo kabisa Mungu tunaanza kumwona na kumsoma akijionyesha katika namna ya uumbaji. Kwa hiyo anaonekana na kudhihirika kama Elohim. Elohim Adonai Shama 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 Shama. Sasa yote hayo, kila moja kuna namna ambavyo inampatia sifa Mungu katika vipengele vyake. Unajua maana ya Shama? Unajua maana ya Shama? Endelea kukaa darasa. Haleluya! Kwa hiyo tunamwona Mungu katika kipengele cha kwanza kama Elohim, kwa maana ya Mungu muumbaji katika utatu. Na kutokea hapo kwenye uumbaji katika utatu vinazaliwa vitu vingine sasa, ikiwa ni pamoja na Imanueli, ya kwamba Mungu ambaye amekuja katika namna ya kukaa na watu, kuunganikana au kuinteract na watu, lakini stiri bado ni A, bado ni A, bado ni A, lakini yupo tu katika Imanu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe kanipungia tu mkono hivi kama upo kwenye ndege. Kwa ndege na penye suka napunga mkono au kwenye daladala tu. Okay. Sasa tunamwona Mungu katika hapo, alafu baadaye sasa tutakuja kuanza kudadavua katika upana wake na Elohimu na ni vingine vyote huko tutaviangalia katika vipengele vyake. Sasa tuangalie kwa habari ya Yehova. Yehova Nisi, Yehova Eligibo, Yehova Jire, Yehova nini nini, yote hayo tutayaona. Sasa Mungu kama Yehova anasimamaje kama Yehova? Mungu Yehova au Mungu kama Yehova anasimamaje katika nafasi ya Uyehova? Uyehova au nafasi ya Mungu kama Yehova anasimama katika namna ya ukombozi. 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 Kwa Wasukuma tunasema redemption. Redemption. Sawa, Kisukuma hicho. Mungu kama Yehova anasimama katika nafasi ya ukombozi kwa maana ya redemption. Matukio na mambo yote na nafasi zote zinazohusu ukombozi, Mungu anasimama kama Yehova. Na katika nafasi ya kwanza ya Elohim, Mungu anasimama kama creator, kwa maana ya mtengenezaji, muumbaji na muundaji wa kila kitu. Lakini katika nafasi ya Yehova anasimama katika nafasi ya ukombozi au redemption na sio deliverance. Unajua hiyo eh? Kuna deliverance na kuna redemption. Utofauti wake ni nini? Endelea kukaa darasani utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anajidhihirisha katika namna ya Yehova kama Mungu katika majukumu au mambo yote yanayohusu masuala mazima ya ukombozi. Sasa wacha tuanze kuingia kidogo kabla tujahamia kwenye Elohim yetu pale kwanza kuidadavua, tuizungumzie kidogo hii Yehova ambao inasimama katika masuala mazima ya ukombozi. Hii Yehova tunaanza kuiona katika mchakato wake wa Uyehova kwenye Ile Kutoka 3:13 na 14. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14, ikiwa ni wakati sasa wa Mungu anaanza kufanya mchakato wa kumkomboa mwanadamu, na wakati huu akizungumza na Musa na anajiintroduce au anajitambulisha kwa Musa yeye kwa jina la Niko ambaye niko, ambapo kwa Kiebrania ni Yehova. Kutoka 3:13 na 14. Kutoka 3:13 na 14, maandiko anasema, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Sasa swali la Musa la msingi kabisa akimuuliza Mungu kwamba atakapoenda kuambia huyo Mungu wa baba zenu jina lake ni nani, Mungu anamwambia jina lake ni hili hapa. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo katika tafasiri ya Kiebrania kwenye hiyo niko ambaye niko inasomeka Yehova, kwa sababu na ndipo hapo Mungu anaanza mchakato wa ukombozi katika namna ya kumkomboa mwanadamu. Mungu anasimama kama Yehova, na ndiko kule tumeona Mungu kama creator, Mungu kama muumbaji kwenye Elohim kuanzia ile Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 2:3. Na imani tuko pamoja mpaka hapo. Sasa kwenye Yehova inazaa mambo mawili. Kwenye hii Yehova inazaa mambo mawili. Katika Yehova inazaa mambo haya mawili ambayo tutapokuja kuingia kwenye zile tafasiri za Yehova nani, Yehova nani, yanakuwemo kule ndani. Namna au jambo la kwanza katika masuala mazima ya ukombozi kwa namna ya Yehova, Mungu anajitambulisha, anajiintroduce ya kwamba yeye anaweza kufanya chochote au kuwa chochote anachotaka yeye kuwa au kufanya. Tunaelewa vizuri? Sasa hapa ngoja nikuwekee A. A katika Yehova huyu mkombozi, Mungu anaji-introduce, anajitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza kuwa chochote au kufanya chochote anachotaka yeye kufanya au kuwa. Hiyo ni A, ya kwamba ndani yake ana uwezo, ndani yake ana mamlaka, ndani yake ana huo ujuzi wa kuweza kufanya chochote na kuwa chochote kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa anafanyaje? Kwa namna gani? Kuna namna kadhaa katika namna ya shughuli ya ukombozi aliyoifanya, na alijidhihirisha kwa namna ambavyo yeye mwenyewe alivyotaka kujidhihirisha. Namna mojawapo alijidhihirisha kama wingu.
Sio Israeli waliomba wakamwambia Mungu, sasa hebu fanya uwe wingu basi angalau unatuongoza. Ni yeye mwenyewe aliamua kutembea nao kama wingu, lakini majira ya usiku alijidhihirisha kama nguzo ya nini? Kama nguzo ya moto. Lakini katika harakati hizo za ukombozi, huyo huyo Mungu anajidhihirisha kama mwanadamu. Yeye anajidhihirisha kama mwanadamu. Ukimwangalia Yesu alikuja kama Mungu akachukua mwili na akafanania na wanadamu. Ukimwangalia Mungu alienda kwa Ibrahimu wakati akienda kuteketeza ile Sodoma na Gomora, alienda kama mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana hata unapokuja hapo unakutana na Mungu huko njiani, lakini kumtambua kama ni yeye. Hata kutengeneza tu mazingira ya kwamba na wewe usione kama umemuona. Usione kama umemuona kusudi. Kwa hiyo ile namna mojawapo ya Mungu kama mkombozi anajidhihirisha kwa namna yoyote ambapo yeye mwenyewe anataka awe. Lakini katika namna ya pili, Mungu anaweza kuwa kwa namna ambavyo wewe unataka awe. Namna ya kwanza, Mungu anaweza kujidhihirisha au kufanya kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anataka awe. Sawa? Lakini namna ya pili, Mungu anaweza kuwa vyovyote vile ambavyo wewe unavyotaka awe. Mama Debora, hiyo imekwama koni eh? Tuitafute maji eh? Aise, safi sana. Sasa kwa mfano ili kusudi kusukumizia maji hapo kwenye hiyo ya pili ya kuweza wewe kufanya Mungu afanye au awe vile ambavyo unavyotaka uwe. Tuangalie Mwanzo 22:11. Mwanzo 22:11. Naona hainipi maana halisi. Hapana, achana nayo. Lakini ambacho nachotaka nizungumze hapa, kwa mfano najaribu kuangalia mfano mwepesi ambao bado usije ukawa tena mwiba mwingine. Kwa mfano, wewe si unaweza ukaomba Mungu akakupatia chakula kama nyumbani hakueleweki, si ndio? Si inawezekana eh? Si inawezekana?
Ndio.
Inawezekana, si ndio? Hiyo unakubali na kwenye akili inakaa vizuri. Sasa ambaye amemwambia Mungu afanye chakula ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo wewe unasimama kumwambia Mungu afanye kitu ambacho yeye hakuwa na mpango wa kukifanya. Hakuwa na mpango wa wewe usilale njaa, ila wewe unamwambia Bwana, sina mpango wa kulala njaa. Sasa unaleta maana kama ulikofanya kwa Israeli na Kwale au ni vipi? Mimi sijui, lakini mimi Leo hapo mpango kulala njaa sina, na wala sipo kwenye mfungo, tafadhali. Na Mungu anafanya. Kwa hiyo hiyo ni katika namna ya wewe kumwambia Mungu afanye kitu na akafanya. Sasa anafanyaje wewe, hiyo haikuhusu, ila nina imani tunaamini ya kwamba anafanya, si ndio? Sawa. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hivyo, ni kama ambavyo Israeli wakiwa njiani, ilifika mahali maji yakawa changamoto sana, lakini Musa alizungumza naye na maji yakapatikana, si ndio? Jangwani ambako hakuna maji kwa namna yoyote, lakini maji yalipatikana. Yalipatikanaje? Baada ya mwanadamu kumwambia Mungu alete maji na maji yakapatikana. Kwa hiyo wangekaa na hata paka kufa kwa kiu, maji yasingepatikana mwa, kwa sababu mwanadamu na yeye ana nafasi ya kusema kitu kwa Mungu na Mungu akafanya, kama ambavyo na wewe kulialia sasa kupungue kabla ya kujaisha, na badala yake mwe mnazungumza tu na Mungu na kumwelekeza Bwana, hili hebu hivi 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 hivi, na mambo yanakuwa burudani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hey, sasa ndio muda umeisha na somo ndo linaanza. Grace. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa na imani hapa tumesogea pazuri, si ndio? Mnasemaje wapendwa, au tuendelee? Tuendelee. Sasa kama mnakubali tuendelee, hii saa 11 dakika 41 twende mpaka saa ngapi? Twende mpaka saa ngapi? Za kwenda mpaka dakika ngapi? Naam, tuombe, tuombe afu tuwai kuja au tuwai kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa na imani wacha tukomee hapa, lakini tukubaliane kabisa kwamba kesho saa 10 kamili tunaanza. Saa 9 tutadanganyana, wengi tutasema saa 9, lakini tutarudi kule kule. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tuwe waaminifu, tujitahidi tuweke ratiba vizuri, saa 10 kamili tuanze, ili kusudi sasa tumeshaweka msingi vizuri hapo, tunapokuja kuanzia ni kuanza kuzidadavua, kuzidadavua, kuzidadavua moja baada ya nyingine, kuanzia kwenye aina hizo zinazotokana na Eli na aina zinazotokana na Yehova. Na kwa kutokea hapo, I say tutakuwa mahali pazuri sana. Naam.
Kwa kesho wanaokuja saa 10 ndio waje moja kwa moja hadi
Nafikiri tutayajenga baada ya maombi, alafu tuone tunafanyaje, si ndio wapendwa?
Tutakuwa tumechoka. Uje saa 9.
Kameramani wangu nisaidie hapo, kameramani wangu.
Sasa ni wa vijana.